Hello, karibu katika Chimbo na Dr. Ndimbo. Mahali ambapo unapata mawazo mujarabu katika mustakabali wa maisha yako kwenye kazi, biashara, mahusiano pamoja na masomo yako. Leo tutazungumzia kitu ambacho kitajenga au kitabomoa kabisa maeneo mengi katika maisha. Na hii ni nguvu ya mawasiliano. Unajua kuwasiliana sio kuzungumza tu, sio kuongea tu, ya? Kuwasiliana ni zaidi ya hapo. Unaweza ukajikuta una akili, una uwezo, una nia njema kabisa ya kufanya jambo fulani, lakini kama hujui kuwasiliana utajikuta watu wanakuona kama huna akili, huna uwezo, na wala huwa wewe huna nia njema kabisa ya kuzungumza. Kuwasiliana ni zaidi ya unachoweza kufikiri. Kuwasiliana ni kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kuwasiliana ni kueleweka. Kuwasiliana ni kutafsirika. Kuwasiliana ni jinsi watu wanavyokuchukulia baada ya kukusikia. Sijui unaelewa? Yeah. Kwa hiyo watu wameharibu sana mahusiano, wameharibu ndoa, wameharibu nafasi zao za uongozi kwa sababu tu, sio kwa sababu hawana uwezo, ila kwa sababu hawajui kuwasiliana. Sikiliza, kuwasiliana kunajenga zaidi ya mambo manne matano hivi. Moja, kuwasiliana vizuri maana yake ni kusikiliza kuliko kuongea. Mbili, ni kudhibiti hisia zako. Tatu, ni kujua wakati gani unatakiwa uongee. Na nne, ni kujua wakati gani unatakiwa ukae kimya. Sikiliza, usisikilize tu ili kutaka kujibu. Sikiliza uelewe, alafu ujibu. Watu wengi wanasikiliza tu ili kutaka kujibu kabla hata hawajaelewa, na mwisho wanajikuta wameharibu. Sikiliza uelewe, ili ukijibu ueleweke. Like this video, comment hapo, alafu share na mtu mmoja ambaye ungetaka ajue hiki kitu. Hili ni Chimbo na Dr. Ndimbo. Tukutane kazini. See you at work.